Is Kenya's finest DJ, DJ tena akiwa nasababisha tena kwa mpigo zaidi. Atukuzwe Mungu Baba Mwenyezi, kama ilivyokuwa mwanzo, iwe sasa hata na milele. Sifa tukupe Mwenyezi Mungu toka macheo hadi litakapotua jua. Asubuhi hii tunakushukuru tu Mwenyezi Mungu, manake Friday ndio hii tumeiona wiki nzima, na hata tunapoingia katika weekend, Mwenyezi Mungu tunaikabidhi mikononi mwako. Walio hospitalini, Mwenyezi Mungu nyosha mkono wako wa uponyaji. Walio magerezani kwa makosa ambazo si zao, wanyoshe mkono wako wa huruma. Walio safarini kuwa dereva, wanaotoka kiguna njia kutoka vitongoji zote kwenda kutafutia familia zao riziki, Mwenyezi Mungu kuwa mbele, kuwa dereva wa kila mtu. Mwenyezi Mungu, tunaomba haya tukiamini kwa njia ya mwanao Yesu Kristo ambaye anaishi na kutawala daima na milele. Amina, amina, amina.
Amina, amina, amina. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamea waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina, amina, amina.
Mwezi wa mapenzi bado inaendelea, masiku tu ni za kuhesabu. By Sunday itakuwa ni tarehe 1 tayari, itakuwa ni tarehe 1.
Kabisa. Takuwa tunaondoka kwa mwezi wa mapenzi, sasa tunaingia mwezi wa Machi rasmi.
Tunapoonana tena itakuwa sasa tumeingia kwa mwezi wa Machi. Kauli ya siku fupi nzuri: usipojipenda kwanza, hakuna atakaye kukupenda.
Ndio, ndio. All right.
Usipojipenda kwanza, itakuwa vigumu mtu mwingine kukupenda.
Kukupenda.
Jipende kwanza. Unaposema kujipenda na maanisha vitu vidogo vidogo, Mwakideu.
All right.
Oga, unukie vizuri.
Ndio, ndio.
Oga tu. Usicheke wewe. Usicheke. Penda maji.
Ndio.
Penda maji. Sabuni, penda. Wewe ukuwe ni mtu unapenda sabuni. Penda sabuni.
Ndio.
Unajua, uwe msafi, uwe mtu wa unavaa nguo safi.
Uwe msafi, mwili wako uwe msafi. Ndio. Unavaa nguo safi. Vaa nguo safi ambazo zimeoshwa vizuri.
Ni rahisi mtu kukupenda.
Ndio.
Inakupa hata confidence.
Ndio, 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 ndio.
Unajua inakupa hata confidence.
Hata mtu anakuwa na wakati rahisi zaidi kukaa na wewe, kukaa na wewe kwa muda.
Kukaa na wewe, anaweza taka kukuona.
Ndio,
Sasa wewe uogi. Kitu kidogo tu kama kuoga.
ndio, ndio. Ni changamoto kwako,
Kuoga na maji na sabuni tu.
ni changamoto kwako.
Unajua, kisha ujipake mafuta.
Ndio, ndio,
Hata kama si hauta meremeta ama nini, ama hautavaa nguo mpya, lakini kitu ya kwanza umeoga.
ndio, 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 ndio.
Unajua, ukajipaka mafuta.
Wewe ni msafi asubuhi ya leo, wewe ni msafi, umeoga, ndio, na umejipaka mafuta, hata kama hauna perfume, lakini umeoga.
Wewe ni msafi. Wewe ni msafi, umeoga. Ndio. Umeoga. Unajua vitu vidogo vidogo tu.
Ndio, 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 ndio,
Unajua pale kwako panga vitu Mwakideu, panga tu. Unajua si ati msichana ameingia kwako siku ya kwanza, yeye ndio huyo ameruka juu ya kegas, yeye mwenyewe ndio huyo
ndio, ndio. Panga vitu nyumbani, panga kidogo jamani.
vitu ndani. Ndio. Unajua osha kwako nyumbani.
Ndio,
Kukae tu, unaweza jua hata kama ni one room, ni one room, lakini unajua pale ni jikoni, unajua.
yes, yes, kuna oda fulani.
Ndio. Si tumeweka sabuni ya kuoga tena ndio sabuni tena ya kuosha vyombo.
Ah, ah.
Mtu anakula nyama kwako nadhani amekuuma mgongo. Kwa sababu unanuka kama sahani zako. Tofautisha jamani, tofautisha tu.
Ah, ndio.
Panga tu, panga vitu tu.
Tofautisha jamani, sabuni ya kuoga na ya kuosha vyombo.
Tofautisha. Iwe ya kuoga. Ndio. Na si ati ni expensive jamani.
Ndio.
Si ati ni expensive tu.
Hata
Hata kama ni ile ndogo tu, lakini
ndio, ndio, zipo sabuni za kuoga za bei nzuri tu.
nzuri, nzuri tu.
Ndio, ndio, zipo.
Kama unaweza kununua ya kuosha vyombo, basi unaweza kununua ya kuoga.
Ndio kabisa, ndio, ndio, ya jikoni, na wewe unuke harufu ya bathroom.
Unajua, sahani zako zinuke harufu tofauti ya jikoni. Hapa ni jikoni, ya bathroom. Unanipata?
Ndio, usifanane na sahani zako katika harufu.
Ni kweli. Mtu anakula kwako anadhani amekuuma mgongo.
Ahlan wa sahlan. So jipende.
Jipende,
Jipende. Ukijipenda inakuwa rahisi sana wewe kupendwa.
inakuwa rahisi sana, unampa kazi rahisi.
Inakuwa rahisi. Unampatia mwenzio kazi rahisi sana kukupenda.
Unajua, akija hata kwa maisha yako anajua nakuja kukutana na mtu msafi.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Unajua, naenda kukutana na mtu ambaye is organized.
Yes.
Unajua, umejipenda kiasi gani?
Yes.
Umejipenda kuwa unaenda shule, uwe ni mtu unapenda kujiendeleza kimasomo.
Yes. Kabisa.
Hata yani you can argue
Yaani maendeleo yako ni kitu muhimu sana kwako.
kwako, yani
There is something happening, there's something extra you're doing about yourself.
unajua, ndio
Kuna kitu extra unafanya about yourself.
wengi walisema kuwa ili hata mnapo kuwa na changamoto ile mna argue, sio ati wewe kesi zako zote zinaisha kwenda kwenda na utaniambia
Ndio. Let's argue out.
let's argue,
Let's argue out this point.
tupate kujua inakuwa vipi nini
Ndio. Ndio. Kati ya wakili ambaye amepewa sasa mamlaka ya kuongoza LSK kwa mfano, ambaye ni wakili wetu ama rafiki yetu Nelson Havi, na wakili aliondoka mamlakani pale, unadhani nani atakaye perform?
Nelson Havi nani
Wewe
kwenda kwenda kwenda, hatuwezi.
hatuwezi kuishi hivyo.
Jipende we kwanza, jipende basi, kuwa pia mtu ambaye anajituma.
Ndio, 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 ndio.
Unajua, unajituma bidii fulani, bidii fulani,
Unaonesha bidii fulani maishani. Huko ni kujipenda pia, kuonesha bidii fulani kwamba wewe you want a successful life, you want your future to be bright, so you're doing something about that.
ndio ndio.
You're doing something about that.
Mwanamke atakuona hivi atasema huyu hata kama hana kila kitu, hana saizi, mbele
Saizi he looks very organized and very hardworking.
mbele hapa, mbele hapa mi naweza mshikilia, lakini wewe huonyeshi dalili yoyote, huonyeshi dalili yoyote kama
Yeah, hapa mbele huyu kabisa kwamba mbele iko sawa. Hamna dalili kwamba mbele iko sawa.
hakuna. Yani huyu mwanamke ako tu na wewe, amejishikilia shikilia tu, unampa nafasi ya unampa tu nafasi ya kujishikilia shikilia tu akiwa anatafuta mwingine, mwonyeshe kuwa unajua.
Ataenda, Mungu mmoja ataenda, mwingine ambaye ana future.
Sasa wewe tangu jana jana, wewe jinsi ulivyolala na miraa kwa mdomo, haujaamka mpaka saa hii, ulisahau hata kutema miraa. Unajua umelala, nasikia kuna wenye wanasahau kabisa, na alale kabisa na usingizi mchukue.
Ile unaweza kusahau kabisa ile. Ah, come on. Ah, come on. Kwani amependa miraa kiasi gani?
Unajua miraa nasikia ileti usingizi, na ikileta ikifika sasa wakati wa kulala unajikojolea kabisa, unajikojolea mtu mzima unajikojolea kwa sababu inakuchanganya.
Kabisa. Oh, unalala kulala kama kifo.
Nasikia unala haileti usingizi, lakini wakati wa kulala itakapofika, nawe utajua usingizi ni nini.
Ndio. Ndio. Ai.
Ni mbaya, ni mbaya Mwakideu.
Basi watu wawache jamani, kama raha haina raha hii.
Kila mtu ana starehe yake Mwakideu. Wewe starehe yako ni soda ama maji, yake yeye ni miraa, mwingine yake ni pombe.
Ah, ewala bwana. Ewala. Ewala. Ewala.
Unanipata? So in short, hii kauli nasema hivi: jipende,
Nakupata kabisa. Ndio. For heaven's sake. For heaven's sake.
onyesha bidii.
Yes.
Unanipata?
Yes.
Unapojipenda na kujiendeleza wewe mwenyewe, hata watu ambao watakuwa na kuja kwa maisha yako ni watu wame raise standard zao, kwa sababu anajua I'm going to meet somebody who's organized, mtu mwenye ame raise standard zake, mtu mwenye bidii, anaingia pale akiwa na akili kama hiyo.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Unanipata?
Yes.
So before you think about somebody loving you, you must love yourself.
Yes. Kabisa.
Sante. Ndio kauli ya siku na ninatufungia mwezi wa mapenzi.
Ndio kauli ya siku, msikilizaji. Ndio.
Mpende anayekupenda, ukipendwa pendeka, asiyekupenda achana naye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Walishaimba wenyewe, asiyekupenda achana naye.
Kabisa. Achana naye. Na ndio kauli ambayo inafunga mwezi wa mapenzi wa Februari, msikilizaji. It's been a good one, I'm telling you.